Watapita ni rasmi ambaye ndiye amiri jeshi mkuu na wa majeshi ya ulinzi na usalama.
Na baadaye mambo yakikolea zaidi, eshe tutaachia sasa kidogo uwanjani, wananchi wenyewe wafaidi hayo mambo yakianza kukolea kolea hapo zaidi,
Lakini kikosi cha bendera umekiona, umeona ulivyokuwa wanageuka, maana wewe Gabriel, yale mazoezi haya yanatakiwa sasa, tukikiweka wewe pale inaweza ikaleta matatizo kidogo.
namna wanavyopishana.
Kwa hiyo turudi kwenye awamu ya kwanza ambayo ndio tulikuwa tunasema
Mapambano.
mambo ya msingi ambayo yalikuwa yamewekwa katika kipindi kile.
Kama ulivyoeleza kuhusu mapambano dhidi ya rushwa wakati ule, na pia vyombo vya habari, nasema kwamba nilieleza hapo kwamba vyombo vya habari navyo havikuwa nyuma, licha kwamba tulikuwa na chombo kimoja katika miaka hiyo, chombo cha RTD. Kabla ya hapo ilikuwa ni ile Tanganyika Broadcasting Moja kati ya kipindi ambacho naweza kusema ambacho nilikuja baadaye pia kuelezwa, kwa sababu miaka hiyo hata mimi sikuwepo.
Broadcasting Corporation.
Kwa hiyo katika kusoma, kuzungumza na waliokifanya, ni pamoja na kipindi cha Mikingamo.
Mikingamo.
Kipindi hiki cha Mikingamo kinatajwa kwamba kilikuwa kikiruka kila siku, hasa usiku, jioni jioni, na kilikuwa kikiendeshwa na mtu anaitwa Suleiman Hega. Ndiye alikuwa mwanzilishi. Huyu ni mtangazaji wa siku nyingi sana ambaye kaanza kazi pale mwaka 58. 58 ndio kaanza kazi katika taasisi hii ya utangazaji, wakati huo ikiwa bado chini ya uongozi wa Waingereza, wakoloni wakati ule, na baadaye katika mapambano hayo dhidi ya rushwa kipindi hicho kilianza. Lakini Hope Dagaa, naona luteni hapa anataka kutueleza mawili matatu ya kijeshi. Yeye ni mwanajeshi. Hope, ndio.
Naam, ndivyo ambavyo wameanza. Wanaanza kwa mwendo wa pole kama nilivyosema awali. Kile cha mbele ni kikundi cha bendera. Wale wa mwanzo kabisa waliovaa nguo nyekundu ni wanatoka kamandi ya jeshi la nchi kavu, waliovaa nguo nyekundu hizi. Na hiki ni kikundi cha bendera ambacho kinaongoza. Alafu nyuma yake wako watu ambao wanavaa nguo nyekundu kama wao. Hizi nguo nyekundu zinamaanisha ni kamandi ya jeshi la nchi kavu. Na bendera, kuna bendera ya rais na bendera ya jeshi.
Sawa sawa, ndio hivyo mambo ya kijeshi. Tusiokuwa na ufahamu huo, basi tunao wenyewe huku wanatuhabarisha kuhusu hayo. Kwa hiyo ama kwa hakika mtazamaji wetu anayetufuatilia anakuwa hapitwi wala hakosi chochote kuweza kufahamu, kufaidi katika maadhimisho haya. Anapata historia ya yale yaliyofanyika, lakini na yanayoendelea kwa sasa. Kwa hiyo kipindi kile cha Mikingamo ambacho kilianzishwa na Selemani Hega, mtangazaji wa siku nyingi sana huyu, hivi sasa ni mstaafu. Kilikuwa hasa kinaendesha harakati juu ya mapambano dhidi ya ufisadi, kufichua ndio zile habari za uchunguzi ambavyo hivi sasa tunavyo katika magazeti mengi. Sijui katika television kama tunavyo vipindi hivi tena kwa hapa Tanzania, sijui sana vipindi vya investigative journalism, wanahabari wa kiuchunguzi zaidi. TBC kuna kipindi pia kama kinachofanania fanania na hayo, hasa kipindi kile hiki kipindi cha Hadubini cha masuala ya uchunguzi chunguzi, lakini kile hasa cha wakati ule ilikuwa ni kuangalia masuala ya rushwa, watu wanaohusishwa na ufisadi katika taasisi mbalimbali za serikali na kuweza kuwafichua, kutangaza ili wajulikane. Ilikuwa ni moja kati ya mikakati kuhakikisha kwamba basi jamii nayo, wananchi nao waelimishwe ili kuunga mkono jitihada hizo za kupiga vita masuala ya ufisadi.
Gabriel, kipindi hicho vyombo vya habari vichache vilivyokuwepo vilikuwa vinakwenda na ajenda ya serikali, lakini tofauti iliyopo hivi sasa ni kwamba vyombo vya habari havina ajenda. Vyombo vya habari, ukiuliza ajenda ya vyombo vya habari hivi sasa ni nini? Kwa sababu kila chombo cha habari kinakuwa kina wazungu wanasema interest zake. Kwa hiyo ajenda ile inakuwa haipo, na ndio maana kunaonekana kuyumba kidogo na kuna kitu cha kujifunza hapo. Ukizungumza na waandishi wa habari kama ulivyozungumza na waandishi wa habari hivi juzi, jana, leo asubuhi, kina Hamza Kasongo, Halima Sharif pamoja na Anwar Mkama.
So tutaendelea hapo, lakini hapa tufahamu tena kingine kinachoendelea hapa. Luteni uko hapa, tupe elimu.
Ndio wanaelekea kutoa heshima sasa, ambao amri zitakuwa zinatolewa na wakuu wa vikundi. Kikianza na kikundi cha bendera, inafuata gadi ya kwanza na kuendelea. Hii gadi ya wanaume, jeshi la nchi kavu.
Sawa sawa. Na hapa naona kuna bendera zinanyanyuliwa mara zinashushwa.
Ndio heshima kulia hiyo tayari hapo.
Heshima kulia.
Sawa sawa. Kwa hiyo Eshe, kama tunavyojaribu kuelezea haya ni kwamba pia katika hayo tukitoka huko kwenye masuala ya ufisadi, yako mengine pia mengi ambayo yalifanyika, swala la viwanda, ujenzi wa viwanda, kuimarisha pia mtengamano pia wa kitaifa. Na hapa basi naona kidogo hapa mbele kinachoonekana ni viongozi wakiwa nao wamesimama wanaangalia kile kinachoendelea. Luteni Hope Dagaa, ni nini kinachofanyika pale? Naona mkuu wa majeshi naye ameweka kama ile salute, sifahamu ni kitu gani hapa.
Inapokuwa inatolewa heshima kulia kwa amiri jeshi mkuu, basi mkuu wa majeshi naye anapiga saluti, kwa sababu amiri jeshi mkuu pale ndo anapewa heshima kulia, anapokea, vikundi vinakuwa vinapita mbele pale, na amri zote zinakuwa kama nilivyosema zinatolewa na wakuu wa vikundi, kama ambavyo unasikia hapo.
Sawa sawa, Eshe, tutafikia mahali sasa baadaye mambo yakishachangamka tutaachia sasa kinachoendelea ili kiweze kuonekana na kusikika yale hasa unajua ile gwaride, namna ya miguu kunyanyua na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mwingine ni kwamba pia tusisahau kwamba katika awamu ya kwanza pia maeneo mengine ya changamoto iliyokabiliana nazo changamoto ni katika ile mwaka 1978 na 79, na ambapo wakati huo ndio Nduli Idi Amin aliyekuwa rais wa Uganda alitaka kuchukua kasehemu cha huko Kagera kwamba ni moja ya sehemu ya nchi yake. Nini kilichofuata?
Hapo kiuchumi sasa tuje kwenye masuala ya kiuchumi, kwa sababu vita ni gharama. Sasa baada ya vita vile ambavyo Tanzania ilishinda, lakini baadaye sasa kukawa kuna uchumi kuyumba kwa uchumi wa Tanzania, na ndipo hapo ikaja kauli ya kufunga mikanda kama unaikumbuka. Kauli ya kufunga mikanda ilikuja katika kipindi hiko ambacho uchumi wa Tanzania uliyumba kutokana na vita hivyo vya Uganda.
Ndio, ama kwa hakika ni vita ambavyo kila mtu alijitoa wakati huo. Licha tu ya wanajeshi kutumii kwamba walienda vitani, lakini hata wananchi pia wengine walikuwa wana nguvu, walikwenda vitani, walienda kuunga mkono, walikuwa na chochote, walijitoa wenye
Wako wanawake waliokwenda kupika. Kwa hiyo ile ni inaonyesha umoja wa kitaifa.
Umoja wa kitaifa
Pale ndipo panapoonekana umoja wa kitaifa, kwa sababu kila mtu kwa chochote alichokuwa nacho, kwa nafasi aliyokuwa nayo, alijitoa.
alijitoa. Sawa sawa. Nikija kwa upande wako Luteni Hope Dagaa, kama na mawili matatu ya kutumegea ya kile tunachokiona sasa.
Hapo hicho ni kikundi cha jeshi la wanamaji. Wengi wanasema jeshi la majini, hapana, ni jeshi la wanamaji. Wanapita kwa sababu ya kutoa heshima kulia. Sasa
Sawa sawa. Kwa hiyo ile mwaka baada ya mwaka 1978 79 ambapo nchi yetu ilifanya vizuri, iliweza kupigania, ilipigania ardhi yetu, licha ya kwamba pia kulikuwepo na changamoto wakati huo, wananchi hasa walikuwa wakiishi huko pembezoni. Ama kwa hakika waliona kwamba sasa ilikuwa kila mtu alikuwa akiishi kwa hofu, kwa sababu majeshi ya Nduli Idi Amin yalikuwa yanavamia kuja kuivamia ardhi yetu, lakini basi Rais Amiri Jeshi Mkuu wa wakati ule, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema haiwezekani, uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo, kilichopo ni kumvurumusha tu, na ndicho majeshi yetu yalichofanya, na yakaibuka washindi na kumvurumusha Nduli Idi Amin.
Nia tunayo,
Na baada ya hapo sasa ni kwamba hali ya uchumi kama ulivyoeleza wali kwamba hali ya uchumi ilitetereka, hali ya uchumi ilitetereka katika ile miaka ya 80 mpaka kuja mpaka katika awamu ya pili ya Rais Ali Hassan Mwinyi pia ilikumbana na changamoto hizo za suala la uchumi. Unajua tena kwenda vitani unatumia gharama, kwenda vitani ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo lakini lazima kuingia gharama kwa ajili ya kupigania nchi yako. Awamu ya pili ndivyo ilipoingia madarakani ile mwaka 1985 baada ya baba wa taifa sasa kusema jamani, mimi nang'atuka.
Na ile kung'atuka ni somo ambalo kubwa sana. Hili ni somo ambalo kama viongozi wengine wa Afrika wangetaka kulifata, nchi nyingine ambazo ziko kwenye migogoro hivi sasa zingekuwa haziko kwenye migogoro hiyo.
Luteni Hope Dagaa, mistari hii nashindwa kuelewa, hata siwezi kujua wamejipangaje hawa watu, ni nini hapa na inawezekanaje ikawa hivi, na hawa ni kina dada, ni kina mama, ni kitu gani hiki?
kikundi cha wanawake, jeshi la nchi kavu, kamandi ya nchi kavu, wanapita mbele ya mgeni rasmi. Hao ni Jeshi la Kujenga Taifa JKT wanaume wanapita mbele.
Sawa sawa, Eshe, ulikuwa ukisimulia kuhusu kitu ambacho cha kujifunza kwa mataifa mengine pia kutoka Tanzania. Licha ya kwamba Tanzania imekuwa ni mkombozi kwa mataifa hayo, lakini suala la migogoro pia, misuguano ya kisiasa pia, bado Tanzania inaendelea kutoa msaada pia, inaendelea kuendeleza yale yaliyoasisiwa na baba wa taifa. Mambo ya kina Burundi, Rwanda, unakumbuka ile 94, Sudani ya Kusini hivi karibuni pia, mataifa pia ya huko Kongo, nchi kama za upande wa Somalia pia, ambapo majeshi yetu nayo yaliunga mkono wito wa Umoja wa Mataifa, majeshi yale ya MONUC kwa ajili ya kwenda kusaidia jitihada za kutafuta amani upande huo.
Sudani ya Kusini hivi sasa.
Lakini pia kingine sio huko tu, huko nchi kama za Angola pia ni maeneo mengine ambayo taifa letu limeweza kufanya vizuri katika kutafuta amani kwenye mataifa hayo. Mwaka 85 ndiyo serikali ya awamu ya pili ikaingia madarakani.
Serikali ya awamu ya pili iliingia madarakani ikiwa na ajenda tofauti. Uchumi umetetereka, nini sasa tufanye cha kufanya ili uchumi uimarike? Kwa hiyo alipong'atuka baba wa taifa akaingia madarakani Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, akawa sasa ni vipi atauimarisha uchumi, na ndiyo ile dhana ya ruhusa ilipoanzia. Gabriel.
Ruksa ama kwa hakika watu walimpa hilo jina la Mzee Ruksa, na ukimwambia, ukimkumbusha Mzee Mwinyi kuhusu swala la Ruksa, huwa hutabasamu, huwa hucheka. Na sasa hivi nadhani tutasimulia mingi sasa, naona ndio utamu unaelekea kukolea. Kwa hiyo hebu tuachie kidogo hiki kinachoendelea uwanjani, alafu baadaye tutaendelea kutoa elimu ya yale yaliyofanyika. Ndio mambo yanaelekea kukolea sasa hapo utamu wake.
TBC na katika vituo vingine pia. Sasa tayari ule mwendo wa pole ndio unaelekea kumalizika. Sasa niseme kwamba mwendo huu wa pole ndio umekwisha. Kitakachokwenda kufuata sasa ni ule mwendo wa haraka, ule mwendo wa haraka sasa ambao ama kwa hakika utamu wa gwaride ndio hapo unapokuwa, na kila mtu anasubiriaga utamu huo hapo. Eshe,
Kikosi cha bendera hicho, kama alivyosema Luteni Hope Daga, hicho ni kikosi cha bendera na ndicho kinaongoza vikosi hivi.
Na sasa ndio unaona shughuli inaanza.